Naam, ndugu zangu watazamaji wanapenda wata tuende na upande wa wanawake. Wanawake pia wamehudhuria katika kongamano hili, wata tusikie maoni yao. Na unaona hapa wanaanza kuingia mmoja baada ya mwingine, na pia huyu aliyetangulia hapa ni Munira, Sister Munira, ambaye yeye ni mmoja katika viongozi wa baraza la maimamu na ana kofia nyingi, lakini mimi zaidi namtambua kama mmoja katika viongozi wa baraza. Maoni yako kuhusu jambo kama hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi kwa majina naitwa Munira Faraj na twashukuru Majengo Community, wazee waloshikana wakaamua kufanya kitu kwa jamii ambacho ionekane na kuleta mwamko mpya, na twatarajia mazuri zaidi ya hivi, kwa sababu hii ni event ya pili kufanya, na twaona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wameshikana kama vile tunavyotarajia na tuona mabadiliko. Ni high time ya kuwa Majengo kuwe na mabadiliko na tuwe na viongozi ambao wajibika na wachukua nafasi ya kuwa wanaweza kuwa it's a community driven thing ambayo itatuletea manufaa, na twatarajia mitaa mingine nayo pia iige hivi hivi kama Majengo inavyofanya, ili kuleta mabadiliko kwa vijana wetu, kwa jamii yetu, kwa mujtama yote ambao uko wetu sote. Asante sana.
Okay, shukran. Barakallahu fikum. Barakallahu fik. Basi wataturudi kwa upande wa wanaume, na pia ndugu zangu watazamaji wapendwa, mashekhe wamealikwa na watakuwa hapa, na hapa namuona mmoja katika mashekhe ashahudhuria hapa ambaye ni Sheikh Jambain. Asalamu alaikum. Vipi jamaa? Hamjambo. Mmoja katika mashekhe ambaye ashahudhuria ni Sheikh Jambain. Maoni yako kuhusu kitendo hiki kilichofanywa na wazee wetu au community yetu ya Majengo, labda maoni yako ni yapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Jambo hili la kukusanya watu wa Majengo hasa kwa ajili ya kiwanja cha Ziwani, ambapo mimi nilikuwa kama imamu wa msikiti Ziwani kuanzia mwaka 1986 mpaka 2017. Kwa hapo ni kitendo kizuri cha kufufua huo uwanja, kwa sababu hata msikiti ambao waitwa Haji Ishaq lakini haujulikani kama kuwa Haji Ishaq, anajulikana kwa msikiti wa Ziwani kulingana na wakazi wa Ziwani na watoto wa Ziwani na uwanja wa Ziwani. Sasa ni jambo ambalo la kutia nguvu sana, na tawasapoti na kuunga mkono hawa waliofanya jambo hili kufufua ule uwanja ujengwe, ili jamii ya walioko Ziwani, na mimi ikiwa ni mmoja wakati huo, tupate watoto wapate kufaidika na kizazi chote kinachokuja mbeleni waone kwamba wenzao wa nyuma wamewafanyia jambo ambalo ni la sawa, na kila alihudhuria asapoti jambo kama hili. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, barakallahu fik. Ahsante. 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 Vipi hali yako? Mambo mazuri? Alhamdulillah. Inshallah khair. Basi hivi sasa ndugu zangu watazamaji wanapenda wadha tuwapeleke kwa upande wa mapochopocho ili tuwapumzishe kidogo. Rawihul guluba sa'atan fasaa, wata tuingie, manake nimeona huku kuna mapocho mapocho yanaandaliwa. Tutaanza na fruti hapa, sio kuzipiga, kuwaonesha tu. Vipi Habib? Mambo sawa? Naona mashallah maandalizi yenu ni mazuri, na tunatarajia wakati wa kusavu mutasavu vizuri kama namna mulivyoandalia. Naona unavozikatakata, unavozipanga panga. Labda nyinyi mtoka kwa kampuni gani au
Sisi tunatoka kwa Chef Twalib, na ndio maana tunatarajia kuandalia vitu vizuri kama namna hii, fruti na vinginevyo vizuri. Kwa hiyo mimi niko section ya fruits, na ndio maana mnavyoniona na naandaa hapa fruti. Naam.
Kazi ipo, vijembe vinini,
Tools
naona
ni tools yangu ya fruti peke yake, carving na mambo ya salad tu peke yake. Naam.
Inshallah. Baraka fikum, Mwenyezi Mungu awabarikie kazi yenu. Asante. Asante sana. Jamaa, bado mkutano haujaanza. Kwa kadiri ya kuongojea viongozi na watu wakamilike, basi kidogo nataka kuwatembeza hapa kwenye mahanjumati hanjumati.
No, salamu alaikum. Mambo sawa? Mambo jambo lakini. Ahlan. Alhamdulillah, nashukuru. Alhamdulillah. Asante. Haya, hebu tuambie kwa upana zaidi kuhusu yani hii timu yenu. Naona mashallah mmejipanga vizuri, na kama nilivyotangulia kumwambia yule mhusika wa fruti kule ya kuwa maandalizi yenu ni mazuri na tutarajia katika safu itakuwa ni nzuri zaidi. Labda ni kikundi gani hiki, mwapatikana wapi?
So sisi ni Habibati Catering. We deal with event management, tunafanya pia weddings, tunafanya pia shughuli kama hizi. Yeah, so right now mnaona tunafanya usafi, tunastarisha hizi masahani, masinia. Kisha we have the food iko tayari, pengine unaonesha watu chakula. So yeah. Yote anayetaka you can contact us.
Endelea tu.
Nafikiri nitapatia MC atatuendekea details.
Sema tu maana iko live.
Oh, so let me give you my manager aongee zaidi. Wapatie contact zetu. Contact.
Naam, contact ni 0725 888 789. Hiyo namba ya simu. Kwa social media tunapatikana kama Habibati Catering. Naam, shukran.
Afwan. Afwan. Ni masufuria hayo. Ni shamra shamra zimeanza, na huku tukiwaongojea watu wakamilike katika ukumbi huu na hafla ianze.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.